Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wasallam wa baraka ala rasulillahi alkarim wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in. Allahumma la ilma lana illa ma 'allamtana innaka anta alalimu alhakim. Watukufu katika Uislamu na wapendwa wafuatiliaji wa chaneli yetu pendwa kabisa ya Istiqaama Mothercare, ambao tupo na mwendelezo wa vipindi vyetu hivi vya namna ya utekelezaji ibada ya haji, na tumeanza Al-Kaaba, asili yake imetoka wapi? Asili kama wanavyosema Waswahili, kujua aslul Kaaba. Na tumesoma vile vile kwenye Qur'an al-Karim, na sote kwa pamoja tumeisoma Qur'an al-Karim. Allah anasema inna huna yufidu tawkid, inna awwala baitin wudi'a lin-nasi lalladhi bi Bakkata mubaraka, hakika isiyoshaka nyumba ya mwanzo kabisa iliyowekwa kwa ajili ya watu watekeleze ibada ni nyumba iliyoko katika mji mtukufu wa Makka. Naomba nirejee tena watukufu katika Uislamu, tuwekane sawa na tufahamiane tena, tusisahau maelekezo ambayo kwamba pengine itakuwa tunafahamishana. Neno bait katika Qur'an al-Karim yutlaq ala aghlabil ahwal ala al-masjid al-haram. Mara nyingi sana neno baitun, hili neno linapokuja kwenye Qur'an al-Karim mara nyingi sana inakusudiwa nyumba tukufu ya Makka, inakusudiwa msikiti mtukufu wa Makka. Na wakati mwingine ukisikia nyumba tukufu ya Makka maanake ni Al-Kaaba, maanake ni kibla ambacho sisi Waislamu tunakielekea. Na hili tulijadili katika vipindi vyetu vilivyopita. Na ndio maana Sayyidina Abu Dharr al-Ghifari alimuuliza Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, akamuuliza ayu baitin wudi'a fil ardi awwalan, naomba unifahamishe ni nyumba gani au ni nyumba ipi ya mwanzo iliyowekwa kwa lengo na madhumuni la watu kufanya ibada. Sayyidina Abu Dharr yasal ar-Rasul sallallahu alaihi wa alihi wasallam swali, anamuuliza mjumbe wa Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam swali hili, anataka jawabu. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akamwambia sahaba wake yule, Al-Masjidul Haram, ya mwanzo kuwekwa watu watekeleze ibada ni msikiti mtukufu wa Makka. Sayyidina Abu Dharr akauliza swali jingine la pili, thumma ay, kisha baada ya msikiti mtukufu kwa ndo nyumba ya mwanzo iliyojengwa kwa ajili ya watu kutekeleza ibada, baada ya nyumba hii ipo nyumba nyingine iliyojengwa? Qala na'am, Al-Masjidul Aqsa. Mtume akasema ndiyo, ya pili ipo, ya pili ni Masjidul Aqsa. Na alhadith rawahu al-Muslim, hadithi hii imepokelewa na imehadithiwa na al-Imam Muslim. Kisha Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam aliulizwa swali jingine la tatu kabisa, akaulizwa na Abu Dharr, kam bainahuma, baada ya kujengwa msikiti mtukufu wa Makka na baada ya kujengwa kwa msikiti mtukufu wa Aqsa, unakadiria kuna miaka mingapi, kuna umri gani hapo takriban? Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akajibu 40 sanatan, ni umri wa miaka 40. Watukufu katika Uislamu, tumeona mazingira kusema kweli yalikuwa si mepesi, mazingira magumu sana ya Sayyidina Ibrahim kumbakisha mkewe katika mji mtukufu wa Makka pamoja na mwanawe mchanga kabisa Sayyidina Ismail. Hayakuwa mazingira rafiki kusema kweli, sehemu ambayo kwamba hakuna makazi ya watu. Wakazi wa mwanzo wa mji mtukufu wa Makka alikuwa ni Sayyidina Ibrahim na Sayyidatna Hajar na Sayyidina Ismail. Wakazi wa mwanzo waliokaa katika mji ule walikuwa ni hao watu watatu, na walikuwa asili ya sawa, wakazi asili hawaondoki, ndipo hapo hapo walipo walikuwa ni wawili, mama yetu mpendwa Hajar pamoja na Sayyidina Ismail. Sayyidina Ibrahim alikuwepo, lakini mara nyingi alikuwa wakati yupo anaondoka, anaenda, anarudi, anaondoka, anaenda, anarudi. Lakini wakazi halisa hasa ambao kwamba walikuwa wakikaa pale, pengine tuseme kwa lugha ya Kiswahili masaa 24, alikuwa ni Sayyidatna Hajar pamoja na Sayyidina Ismail. Hao ndio walikuwa daima wako pale. Sayyidina Ibrahim kila mmoja anajua kuwa yeye alikuwa anaondoka anaelekea katika miji mingine, alafu baadaye anarudi tena. Kama tulivyosoma katika kipindi kilichopita, Sayyidina Ibrahim alimbakisha mkewe na Ismail akiwa mdogo kabisa katika jangwa lile, na tuliona mama Ismail, mama yetu mpendwa Hajra, tulimuona namna gani alipokuwa akiweka comment katika safari hii ambapo kwamba alikuwa akiondoka Sayyidina Ibrahim, mpaka pale alipopata habari na alipopata kuzinduka na alipopata ilham mama yetu huyu kujua kuwa hii ni amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alipofahamu tu mama huyu kuwa hii ni amri ya Allah kuwa mumewe aondoke, wabakishwe wao wawili tu, hakuna watu mji ule. Yani mazingira kusema kweli, mazingira hatarishi, yani tusifichane, sote tuambizane ukweli, mazingira yalikuwa ni mazingira Hatarishi. Lakini kwa vile ni amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, hakuna tena mazingira hatarishi madamu ni amri ya Allah. Na ndio maana yule mama akasema idhan la yudayyi'una Allah, madamu ni amri umepewa na Mwenyezi Mungu, basi nakuahidi sisi hatutoachwa mkono na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kajalia neema na baraka. Tulijadili vile vile kuona maji ya Zamzam, na haya maji ya Zamzam ilikawa ndiyo sababu ya watu kuja katika mji huu mtukufu wa Makka. Na watu wa pili ambao waliendelea walikaa katika mji ule mtukufu wa Makka walikuwa ni kabila Jurhum Jarahim hadola aljamaa min al-Yaman, watu kutoka Yemen ambao walikuwa wanatoka kwenye kabila la Jurhum. Walipokuwa wanakwenda na safari zao, wakaona pahala pana dalili fulani ya maji, na kipindi kile maji ni kitu duni sana, ni kitu shida sana, na sote tunajua kisa cha Saidina Yusuf, kulikuwa na watu mahsusi wanatumwa katika misafara wakatafute maji. Kwa hiyo maji ilikuwa ni uhai wa watu yani, na hata sisi tunakaa kwenye makazi ambayo kwamba pengine tuko karibu zaidi na maji, kwa sababu waja'alna minal ma kulla shay'in hayy, maji inafanya kila kitu kuwa katika hali ya stara na hali ya usalama, na uhai wa watu umetegemanishwa au umeegemezwa na maji. Kwa hiyo kabila Jurhum lilipowasili katika kijiji kile cha Makka na jangwa lile la Makka, na baada ya kuyaona maji ya Zamzam, maji ya Zamzam yamekuja kabla ya ujenzi wa Al-Kaaba, subhanallah. Na maji ya Zamzam kutoka kwake na maji ya Zamzam chimbuko lake lile maji ya Zamzam ni tofauti kabisa na Al-Kaaba. Yani Al-Kaaba imekuja baadaye, ujenzi wa Al-Kaaba ilikuwa ni baadaye tena. Basi watukufu katika Uislamu, kabila Jurhum likaenda moja kwa moja mpaka kwa mama yetu mpendwa Sayyidatuna Hajar, likamuomba ruhusa ya makazi, maana yeye ndo mhusika wa ile shehia, ndo mhusika wa ile kata, ndo mhusika wa kile kijiji. Wakamuomba ruhusa, wakumuomba idhni, na wao wafunge makazi na wafanye makazi katika mji ule mtukufu wa Makka. Hiyo ndo sababu ya watu wa Jurhum na wao kuishi pale, na jamii ikaanza kutanuka na jamii ikaanza kuwa kubwa. Na sote tunajua kuwa Saidina Ismail alioa katika family hiyo ya kabila la Jurhum, ambao walikuwa ni min al-Arab al-Kuhl, walikuwa ni al-Arab min al-Arab al-asli, walikuwa ni watu kutoka Yemen wenye asili hasa ya Kiyemen ambao walikuja pale, na Saidina Ismaili akaoa, na kila mmoja anajua kisa cha Saidina Ibrahim kuwasili kwake kwa mara nyingine ya pili, akamkuta mwanawe kashaoa, na tumekihadithia kisa hichi, kisha akaondoka tena, kisha akaja mara ya pili akamkuta akaoa mke mwingine, akamsifu mke huyu ni mke mwema, kisha akaja mara ya tatu, ndo kile kisa cha inni ara fil manami anni adhbahuk. Kisa cha tatu ni kile alichokuja Saidina Ibrahim, yani ujio wake wa tatu katika mji mtukufu wa Makka ni pale Saidina Ibrahim alipokuja akamwambia mwanawe kuwa mimi nimeota na kuchinja, na kisa hichi vile vile maarufu sote tunakifahamu. Ujio wake wa mwisho sasa ulikuwa ni ujio wa ujenzi wa Al-Kaaba. Zama zote hizo, wakati wote huo bado hakujajengwa Al-Kaaba, lakini asili ya Al-Kaaba maujuda, asili ya Al-Kaaba ilikuwepo. Kwa alipokuja kwa mara ya mwisho tena Saidina Ibrahim alayhi salam, ndipo hapo akamfuata mwanawe Ismail akamwambia, inna Allaha amarani bi amrin, mwanangu mpendwa, nimepewa amri na Allah subhanahu wa ta'ala. Kama kawaida ya Saidina Ismail akamwambia, if'al ma ya'muruka bihi Allah, ambalo umepewa agizo na Allah ulifanye lifanye. Mwanzo ulipewa agizo unichinje, kama kuna agizo jingine zaidi hapo chini hapo, if'al ma amaraka Allahu bih, ulilopewa agizo na Allah subhanahu wa ta'ala ulifanye lifanye. Idhorishane. Huwa kan walad muti', alikuwa ni mtoto mtiifu msikivu, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala alimteua vile vile katika manabii wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo inna Allah amarani, kamwambia mmepata amri kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Saidina Ismaili akamjibu, if'al ma ya'muruka Allah, alilokupa maagizo Allah subhanahu wa ta'ala alifanye. Saidina Ibrahim akamuuliza tena mwanawe, watuinuni, utanipa msaada we katika swala hili ambalo amri imetoka kwa Allah? Qala namuinuka tabarud yahitaji swal, je, utanisaidia mimi katika agizo hilo ambalo nimepewa na Allah subhanahu wa ta'ala? Saidina Ismaili akaharakiza kumjibu kwa kumwambia, lazima nikusaidie mzee. Sikusaidie kwa nini? Ni wajibu wangu huu. Ndipo hapo Saidina Ibrahim akamwambia Saidina Ismail, inna Allaha qad amarani an abniya fi hadha alwadi baitahu, hapa pahala nimepewa agizo na Allah subhanahu wa ta'ala nijenge nyumba yake. Hapo ndipo ikaanza asli, hapo ndipo yakaanza majenzi. Kulikuwa na watu tele hivyo, Kulikuwa na kabila tayari lishahamia na watu washazaa na watu washajukuu na umri ulikuwa unaendelea, lakini Alkaaba ilijengwa na watu wawili tu, hakuna alioshiriki. Waliobakisha wote pembezoni mwa Alkaaba, nyumba tayari zishaanza pembezoni mwa Alkaaba. Nas kanu yanzuruna madha yafaluna haula, watu wote walikuwa wanastaajabu, wanashangaa, huyu Ibrahim na Ismail madha yafalan, wanafanya nini? Kwa hiyo Saidina Ibrahim na Saidina Ismail wakawa wanafanya majenzi ya kujenga nyumba tukufu Alkaaba. Yani Alkaaba, tukisema Alkaaba tukufu katika Uislamu, please fahamu Alkaaba kwa maana ya msikiti, Alkaaba kwa maana ya kibla. Kwa wakawa wanajenga kibla cha Waislamu, wanatakiwa waelekee huko. Wa min haythu kharajta fawalli wajhaka shatara almasjidi alharam, popote utakapokuwepo, popote utakapokwenda, popote utakapotokea, basi hakikisha upande na mwelekeo uso wako unaelekea huko kwenye msikiti mtukufu, kwenye Alkaaba. Huko ndiko tunatakiwa sisi tuelekee. Watukufu katika Uislamu, injinia alikuwa ni Saidina Ibrahim. Ile Alkaaba tuionayo, injinia alikuwa ni Saidina Ibrahim, kibarua alikuwa ni Saidina Ismail. Na haya yamesemwa na Qur'an al-Karim, hakuna mtu mwingine watatu alioshiriki. Subhanallah, hadha amal jabbar adhim, amal kubwa, amal tukufu ambao kwamba wamefanya watu wawili wale. Qur'an al-Karim, Allah anatuambiaje kwenye Suratul Baqara? Wa idh yarfa'u Ibrahimu alqawaida min albayti wa Ismail. Kumbukeni Ibrahim alayhi salam, wa idh yarfa'u Ibrahimu alqawaida, alqawaida jam'u qaida. Kwa kumbukeni Ibrahim alipokuwa anainua misingi, kwa msingi ulikuwepo, huwa yarfauha, yeye alikuwa akiinua tu ile misingi, misingi ilikuwepo, yani foundation ya Alkaaba ilikuwa tayari ipo. Nani kaijenga Alkaaba kabla Sayyidina Ibrahim? Almalaikatu alkiram biamri min Allah, malaika ndio hapo kwamba waliweka misingi ile kwa amri ya Allah subhanahu wa ta'ala, na hakuna hata mmoja alikuwa kwamba anajua hapa ndio pahala penye nyumba tukufu zaidi ya Ibrahim, kama Qur'an al-Karim ilivyosema, wa idh bawwa'na al-Ibrahima makana albaita, kumbukeni Ibrahim tulivyomzindua kumfahamisha pahala gani palipokuwa na Alkaaba. Bawana li Ibrahim makana albayt arrafnahu wa allamnahu wa dallalnahu, tukamfahamisha tukamwelekeza pahala gani panatakiwa pawe na Alkaaba. Kwa Ibrahim hakuwa na kazi kubwa sana, tayari foundation kashaonyeshwa kwa ilhamu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kubwa alimpa amri mwanawe tu, mwanangu, inna Allah amarani fi hadha alwadi, amarani fi hadha almakan, amarani hahuna. Kullu hadhihi riwayati warida. Riwaya zote hizi na matamshi yote haya yamepokelewa kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam kuwa ameyasema, inna Allah amarani an abni hahuna baita, Allah amenipa maagizo pahala hapa nijenge nyumba yake. Kwa hiyo injinia, fundi mkuu alikuwa ni Saidina Ibrahim na kibarua wake alikuwa ni Saidina Ismail alayhim assalam. Wa idh yarfa'u Ibrahimu alqawaida min albaiti wa Ismail, wa huna dhukira ism Ismail, na hapa katajwa Ismail na hakutajwa, manake ilikuwa inawezekana wa idh yarfa'u Ibrahimu alqawaida min albaiti wabnahu. Ibrahim, kumbukeni alipokuwa na yeye anaendeleza kuinua misingi, misingi yarfa, msingi lazima uinuliwe. Walipokuwa wanainua msingi, ule msingi tayari ushawekwa, wao wanauinua juu, yeye pamoja na mwanawe, lakini hakusemwa mwanawe, katajwa jina lake hasa huyo mwanawe, maana pengine alikuwa na mtoto mwingine, na sote tunajua Ishaq, tungelichanganyikiwa, lakini Qur'ani ikasema fulani na fulani. Yani hawa ndio wajenzi ambao kwamba wamejenga jambo hili, hawa ndio wajenzi ambao kwamba wameshiriki katika kuinua misingi. Misingi ilikuwepo, wao wameinua. La ajabu, wa idh yarfa'u Ibrahimu alqawaida, wa idh yarfa'u Ibrahimu alqawaida min albaiti wa Ismail. Kumbukeni Ismail na Saidina Ibrahim. Kwa hiyo Saidina Ismail kana yahmilu alhijara min aljibal min huna wa hunak. Saidina Ismail shaban saghiran, yani muktamil fi shababihi qawiyu aljism. Saidina Ismail kwa kijana bado mdogo, kwa yeye alikuwa ndo akibeba mawe, anabeba hichi, anachukua kwenye majabali, anachukua kile, anamletea Saidina Ibrahim. Saidina Ibrahim anajenga Al-Kaaba. Kwa hiyo alikuwa ni mjenzi, lakini upokezi wa vifaa vya ujenzi vyote vilikuwa anavileta Saidina Ismail, kwa sababu Saidina Ismail alikubali kuwa musaid, na ndio maana aliulizwa na baba yake, watuinuni, uko tayari kunisaidia? Qala naam uinuka alayhi ya abi, ndio lazima, yani lazima nikusaidie mzee wangu mpendwa. Kwa Saidina Ibrahim alikuwa ipo kwenye Al-Kaaba akijenga, Saidina Ismail Yeye alikuwa ni kibarua, anakwenda analeta mchanga, anachanganya, anaweka sawa, anampa Saidna Ibrahim babake. Wajenzi walikuwa wawili tu, na wakati wote huwa wanajenga, Allah anasema watu hawa walikuwa na uradi mkubwa sana, wakisema uradi wao ulikuwa dua, Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim, Rabbana taqabbal minna. Wanajenga Alkaaba wanasema Rabbana taqabbal minna, ya Rabb, Rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim, ya Rabbi utakabalie ya Rabbi. Wanajua hii amali adhim, amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wanajua kuwa sehemu hii kutakuja kuwa na habari mzito na refu na ya daima na ya milele. Rabbana taqabbal minna, ya Rabbi utakabalie. Yani Saidina Ibrahim na Saidina Ismail wana wasiwasi amali yao hii pengine isiyo katika mizani ya mambo yao mema, hivyo wanamuomba Mwenyezi Mungu, Rabbana taqabbal minna. Ya akhi, amali yako yote ukifanya, basi faliyakun hammuka alqabul ashaddu min alamal, kumwomba Mwenyezi Mungu akutakabalie ile amali liwe ndio jambo la msingi zaidi kuliko ile amali yenyewe, kwa sababu idha qabila Allahu laka alamal fala inshallah khair, Mwenyezi Mungu akikubalia amali yako. Na ndio maana lau anni a'lamu anna Allah qad qabila minni sajda wahida, lau nipate ufahamu mie, nipate ilmu, niambiwe Mwenyezi Mungu kanitakabalia japo sijda yangu moja, basi itakuwa furaha kubwa. Rabbana taqabbal minna, ya Rabbi nitakabalie. Laysat alibra bikathrati alamal, sio jambo la msingi sana wingi wa matendo ya kheri unaoyafanya, walakin alibrata, msingi haswa ulivyo alqabuli ya akhi, ni ile kabuli, ni kupata takabali ya Mwenyezi Mungu, ni jambo lako kuwa Allah amelitakabali. Na Qur'an nasemaje? Innama yataqabbalu Allahu minal muttaqina, Mwenyezi Mungu anawatakabalia amali zao watu wacha Mungu. Ya Rabbi, na sisi tujalie tu miongoni mwa waja wako tukatakabalia amali zao ya Rabbal alamin. Mzungumzaji na wasikilizaji, ya Rabbal alamin, ingie katika mizani ya mambo yetu mema ya Rabbi. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim, ya Rabbi taqabbal minna, ya Rabbi taqabbal minna innaka antas samiul alim. Rabbana waj'alna muslimaini laka wa min dhurriyyatina. Jamani, ukisoma Suratul Baqara, tufungueni hizi aya, utaona hizi dua zote zinasomwa wakati wanajenga Al-Kaaba. Mwenyezi Mungu akikutunukia neema, Allah akikupa kheri na baraka kuwa pahala pale penye Al-Kaaba, tiririsha dua, si pahala pa kujirikodi, si pahala pale pa kufanya ucheza. Wewe unakumbuka pahala hapo wakati panajengwa na mjenzi wa kibinadamu, binadamu wa mwanzo kuijenga Al-Kaaba, unamjua alikuwa akifanya nini wakati anajenga? Soma Qur'ani uone alichokuwa kikifanya. Alikuwa hajirikodi wala alikuwa hana time hiyo. Hii time yake ilikuwa hamuhu alqabul wa hamuhu duha, yaltajiu ila Allah biadiyatin mukhtalifatin, anamwelekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa dua chungu mzima mbalimbali tofauti. Rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim. Tufungueni hizo sura tuzione, tufungueni hiyo aya inaanza wa idh yarfa'u Ibrahimu alqawaida min albaiti. Kumbukeni basi Ibrahimu alipokuwa anainua misingi ya nyumba tukufu. Tumesema albaiti manake msikiti mtukufu. Huo msikiti mtukufu wa Maka kajenga Ibrahim. Katika binadamu waliojenga almasjidul haram huwa Sayyidina Ibrahim. Huwa Ibrahim, Sayyidina Ibrahim yeye kaukuta bila shaka. Alqawaid kanat mawjuda, wanasema ile foundation ilikuwepo ya msikiti. Tukisema msikiti hatukusudii msikiti kama hii, msikiti maana Alkaaba. Alkaaba, ukisikia almasjidul haram maana yake Alkaaba. Ukisikia Alkaaba maana yake Baitullah, nyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na sote tunajua kuwa misikiti yote ni nyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala, lakini misikiti ambayo kwamba ni nyumba ya Allah, ambayo ni misikiti ya miji yetu, ni nyumba zile za Allah tumezichagua sisi wapi pa kuziweka. Lakini ukisikia nyumba ya Mwenyezi Mungu ya Maka ni nyumba ambayo kwamba kaichagua yeye mwenyewe wapi pa kuiweka. Nukta muhimma jiddan an nahfadha, nukta ya msingi sana kuiweka kichwani. Tukisema wa anna almasajida lillah, misikiti yote ni milki ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fi buyutin adhina Allah an turfaa fiha ismuhu, katika majumba ambayo Mwenyezi Mungu ametoa ruhusa watu wamfikiri Allah subhanahu wa ta'ala. Man bana baitan min buyutillah, Mtume anasema atakayejenga nyumba miongoni mwa majumba ya Allah. Misikiti yote ni nyumba za Allah subhanahu wa ta'ala, lakini majumba haya ambayo ni misikiti tumejenga sisi kwa khiari yetu, tumechagua wapi tuiweke. Lakini nyumba pekee aliyoichagua mwenyewe ikae pahala fulani ni ile nyumba ambayo kwamba ndo ya mwanzo kuwekwa, ambayo ujenzi wake ndo kama huu tunaojadili watukufu katika Uislamu. Rabbana taqabbal minna, wakati wanajenga Saidina Ibrahim na Saidina Ismail wanasema rabbana taqabbal minna. Wale kabila Jurhum, Aljarahim hadola, wale watu wa Majurhum, lile kabila la Jurhum, Yushahiduna almanzar, walikuwa wanaangalia tu. Na ujenzi haukuchukua siku moja wala siku mbili wala siku nne wala siku tano, ayyam kathira, ayyam nyingi, masiku tele, yani ujenzi ulichukua. Na walikuwa ni watu wawili tu, Saidina Ibrahim na Saidina Ismail. Uliza maji yake alikuwa anatoka wapi? Kuna mengine tena, maji ya Zamzam ya akhi. Ujenzi ule, tofali zake, mawe yake, mchanga wake, uchanganywaji wake, moya Zamzam. Mau Zamzam ni maji ya Zamzam, ndio kisima kilichokuwepo pale, hakuna kisima kingine cha maji ya Zamzam. Watukufu katika Uislamu, dua zilikuwa zikitiririshwa na Saidina Ibrahim na mwanawe Ismail, Rabbana taqabbal minna, ye Mola wetu takabalie ya Rabbi, innaka anta samiul alim, Rabbana waj'alna muslimaini laka wa min dhurriyyatina ummatan muslimatan lak, Rabbana waj'alna muslimaini lak, ya Rabbi tujalie wawili sisi tuwe ni Waislamu ambao kwamba tumekuelekea wewe na umma wote ambao kwamba tutokana na sisi ya Rabbi, muslimatan lak wa arina manasikana, na ya Rabbi tunakuomba utufahamishe, utuzindue, utuonyeshe namna ya utekelezaji wa ibada zetu alhajj. Wa arina manasikana watuba alaina innaka anta samiul alim. Kisha dua nyingine, rabbana wab'ath fihim rasula, rabbana wab'ath fihim rasula. Ya Rabbi, Sayyidina Ibrahim anatiririsha dua, majenzi yanaendelea. Moja kati ya njia ya kupunguza machofu, ya kupunguza maumivu, ya kupunguza kasi ya uzito wa kazi, yeye alikuwa haimbi hivyo. Yeye alikuwa anatiririsha dua, rabbana wab'ath fihim rasula minhum, ya Rabbi jalia mji huu waletee mjumbe anayetokanwa na wao, yatlu fihim ayatihi ayatika wa yuzakihim wa yuallimuhum alkitaba walhikma, atakayewasomea aya zako, atakayewafahamisha Uislamu wako, atakayekuja kuwasafisha na kuwaondosha katika uchafu wa ushirikina ya Rabbi. Innaka antal azizul hakim, ya Rabbi nguvu zote unazo wewe na hekima zote ya Rabbi ni zako wewe subhanahu wa ta'ala. Watukufu katika Uislamu, ujenzi uliendelea na kazi iliendelea. Qalu hatta irtafaa albayt anhu, waliendelea kuinua, tuseme katika lugha yetu sisi ya Kiswahili, ziliendelea kuinuliwa tofali mpaka ikafikia hatua tena Saidina Ibrahim ma yasil fawq, hawezi tena hawezi kufika juu. Kwa maana yake Allahumma salli ala rasulillah, tayari sasa imefika hatua hawezi kuinua zile tofali akazipeleka juu, maana sasa ukuta ushakuwa mrefu, yeye kashakuwa mfupi. Ndipo hapo Saidina Ismail akamletea sakhra, akalitafuta jiwe ili babake akae juu ya jiwe lile ili aendelee kuinua misingi. Kwa jiwe lile akalitafuta Saidina Ismail as-sakhra, akaenda akachukua jiwe la as-sakhra akalileta pale. Saidina Ibrahim jiwe lile akapanda juu yake, ikawa anaendelea jiwe lile sasa kupapatia pale pahala. Qala sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wa kullama irtafa'a albina irtafa'a ma'ahu alhajar, wa hadha gharibu ajib, wallah ajibu amrullah. Hadithi inatuhabarisha na Uislamu unatuhabarisha, kila ukuta wa Alkaaba ukiwa mrefu, basi lile jiwe linainuka juu, na hilo jiwe ndio hilo linaloitwa makamu Ibrahim. Hilo ndo jiwe ambalo kwamba Ibrahim alikuwa anaitumia kama ngazi. Na ajabu ya jiwe lile, kila ukuta unapokwenda juu na lile jiwe linakwenda juu, na ndio maana jiwe lile likabakisha mpaka alama za miguu yake, maana alikuwa akijilazimisha jiwe lile kushikamana nalo ili mradi apate kufika. Na alikuwa akijenga kwa kuzunguka ile Alkaaba. Taban anajenga anaizunguka kwa sababu ndio fundi mjezi, anakwenda nalo huku, anarudi nalo huku, anakwenda nalo huku mpaka ameikamilisha Alkaaba kullaha. Watukufu katika Uislamu, Alkaaba iliyojengwa na Saidina Ibrahim, Alkaaba ghariba kabisa. Na Alkaaba hii ilifikia hatua pale kwenye Alhajarul Aswad palikuwa pana uwazi, na hii habari tumekhabarishwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na ndipo hapo Saidina Ibrahim akamwambia mwanawe Ismail, baada ya mawe kuwa tayari yashakamilika na yashamaliza, katafute sakhra nahutha ala aljidar nasuddaha, katafute jiwe kubwa tuweze kuweka hapa katika huu uwazi ambao kwamba umepatikana katika ile Hajarul Aswad pale. Alihangaika kulitafuta jiwe lile hakulipata, lakini kabla hajarudi Ismail akateremka Saidina Jibril na jiwe kutoka peponi, bil hajaril abyad, aliteremka na jiwe jeupe. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema Nazala alhajaru laswadu min aljannati abyad ashaddu bayadan min allabani, jiwe jeusi lile tunaloliona ambayo inaitwa Hajarul Aswad, si ule ukuta, lile jiwe jeusi pale kwenye kile kidimbwi tunachokiona cha Hajarul Aswad, tunaambiwa lile jiwe limeteremshwa na Jibrili kutoka peponi likiwa na rangi nyeupe kuliko rangi ya maziwa. Fasawadathu dhunubu banu Adam, kwa madhambi na makosa na maghasia na fujo na kwenda kinyume na maelekezo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ya binadamu, jiwe lile likasawijika na kubadilika rangi yake. Ndio lile jiwe akalichukua Sayyidina Ibrahim, fawadaahu ala alkaaba, akaliweka pale kwenye Alkaaba. Ukitoka katika arrukn alyamani unakuja katika arrukn alladhi fihi alhajaru alaswad. Ukitoka katika ile uguzo watukufu katika Uislamu, hebu turejee tena kidogo. Alkaaba aliyojenga Sayyidina Ibrahim ni tofauti na hii Alkaaba ambayo kwamba pengine tunaiona ina tofauti, hatusemi ndogo, lakini si ndogo. Sayyidina Ibrahim alipoitengeneza Alkaaba, aliitengeneza kwanza zile pande mbili za Arruknul Yamani. Alkaaba leo ina pande nne. Ukiangalia Alkaaba ina pande nne, ni kama mraba yani, au mstatil. Ina pande ya kwanza, pande ya pili, pande ya tatu, pande ya nne. Pande hii ya kwanza ambayo ndo mara nyingi sana tunaikaribia hii kwa ajili ya kuanza starting tawaf, hii ambayo kwamba inaitwa Alhajarul Aswad. Hii ndo starting yetu ya tawaf, pande ya kwanza. Alafu tunakwenda pande ya pili wanaita Rukunul Iraqi. Alafu tunakwenda pande ya tatu ambayo tunaita Rukuni Shimali Ashami. Alafu tunatoka pande ile ya tatu tunakwenda pande ya nne ambayo inakuwa ni pande ile tunaita Rukunul Yamani, ambayo hii pale tunaanza kusema rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Pande hizi nne zote ndio zilizopo sasa hivi. Lakini katika zama za Sayyidina Ibrahim zilikuwepo kweli hizi pande nne, lakini kulikuwa na ziada. Kulikuwa na ziada. Sayyidina Ibrahim alipoijenga Al-Kaaba kulikuwa na ziada tofauti na Al-Kaaba ambayo tunaona. Al-Kaaba ya leo ni ndogo kuliko Al-Kaaba ya Sayyidina Ibrahim. Al-Kaaba ya Sayyidina Ibrahim ilikuwa kubwa bila shaka. Kama tutakuwa tunaiangalia vizuri Al-Kaaba, kuna sehemu mbele, kuna Hijri Ismaili ile wanaita ile Al-Qaus, unaiona imekaa round hivi, duara fulani ambalo kwamba limekatwa halijakamilishwa. Yote ile ni Al-Kaaba, ile yote ilikuwa ni Al-Kaaba. Al-Kaaba ya Sayyidina Ibrahim ukuta wake, urefu wake ulifika mpaka kule. Tuko pamoja, tuko katika Uislamu. Sayyidina Ibrahim Al-Kaaba yake ilifika mpaka kule katika kuitengeneza Al-Kaaba Sayyidina Ibrahim alayhi salam. Al-Kaaba ilikuwa ndo vile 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 tunavyoiona leo kwenye TV, ndo vile vile ilivyo, lakini ilikuwa ina ziada kuwa ile Hijr Ismail, ile wanaoita watu Hijr Ismail, ile round vile vile ilikuwa ni katika sehemu ya Al-Kaaba, na ilikuwa ile round imeunganika, ukuta wake si kama leo. Ukiona Al-Kaaba imemaliza Al-Kaaba alafu ndio inakuja ile Hijr Ismail, lakini Al-Kaaba ya Ibrahim ilikuwa ile yote imeunganika. Alafu Al-Kaaba aliyoitengeneza Sayyidina Ibrahim, Al-Kaaba ambapo kwamba alipewa amri Sayyidina Ibrahim aitekeleze na aijenge, ilikuwa ina milango miwili na hailikuwa haina mlango mmoja kama leo. Al-Kaaba ilikuwa na milango miwili, ilikuwa na mlango wa kuingilia ule ambao tunauona uko chini ya Al-Hajarul Aswad, uko chini ya Hajarul Aswad ule mlango. Alafu kuna mlango mwingine wa kutokea katika ule upande wa Ar-Ruknul Yamani. Kwa Al-Kaaba ilikuwa na milango miwili, si mlango mmoja. Na milango ya Al-Kaaba katika zama za Sayyidina Ibrahim, na hii habari imekhabarisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kana lahu babani, anasema sallallahu alaihi wa alihi wasallam, Sayyidina Ibrahim alipojenga Al-Kaaba ilikuwa na milango miwili, mlango ambao kwamba tunauona leo tena, ule mlango ulikuwa chini ya ardhi, haukuwa juu kama leo. Yani Al-Kaaba yuko juu, alafu tena baadaye ndio pamefunguliwa mlango. Ulikuwa uko chini, yoyote anaingia. Unaingia mlango huu kwenye Hajarul Aswad, unatokea upande mwingine katika ule upande wa Ruknul Yamani, yani aljiha alyamania, aljihatu alyaman, upande wa kuelekea direction ya Yemen. Kule ndio kwamba milango ilikuwa miwili kusema kweli. Vile vile Al-Kaaba, ndio maana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alimwambia Bibi Aisha, ya Aisha tu laula anna qaumaki hadithu ahdi bil islam la hadamtu al-Kaaba wala banaituha ala qawaid Ibrahim. Mtume Muhammad siku moja sallallahu alaihi wa sallam alimwambia mkewe Bibi Aisha, akamwambia wallahi Aisha, lau watu Ingelikuwa bado laula anna qaumaki hadithin ahdi biljahiliya, lau ingelikuwa si tatizo kuwa watu wako au si tatizo kuwa Makureishi, au ingelikuwa hakuna tatizo kuwa hawa watu ndo kwanza wamesilimu upya, ndo kwanza wamesilimu hivi punde, ndo kwanza Uislamu wao mgeni, ingelikuwa si hili, ingelikuwa washakomaa, washakuwa konki kwenye dini, basi mie wallahi ningeliivunja Alkaaba, kisha ningeliitengeneza Alkaaba kama ilivyokuwa imetengenezwa katika zama za Sayyidina Ibrahim. Hii ameisema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, rawahu al-Bukhari wa Muslim. Laula anna qaumaki hadithin ahdi bil Islam, lau si hii kwa hadola aljamaa hadith ahdi bil Islam, lisa huma judad bil Islam, bado wageni wepi hawa katika dini, ingelikuwa si wepya, la hadamtu al-Kaaba, wallahi al-Kaaba mimi ningeliivunja, halafu ningeliijenga kama alivyoijenga Sayyidina Ibrahim. Na tumesema Sayyidina Ibrahim na Ismail wameijenga vipi? Ilikuwa ni kwanza, ilikuwa kubwa, refu, urefu wake kwanza umefika mpaka kule katika Hajar, katika Hijri Ismail, ukuta umefika mpaka kule katika Hijri Ismail. Alafu ilikuwa na milango miwili, milango ambayo kwamba ipo chini ya ardhi, haipo juu. Yani Al-Kaaba haikuwa juu, ilikuwa chini, mlango wa chini na mlango wa chini wa upande wa pili. Halafu katika zama za Sayyidina Ibrahim, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam anatusimulia na anatuhabarisha, Al-Kaaba haikuwa ni imefunikwa juu, maana ilikuwa haijafunikwa juu, imekuwa imewekwa tu, haina sakfu, yani masaqafuhu, ilikuwa haina sakfu Al-Kaaba katika zama za Sayyidina Ibrahim alayhi salawatullah. Watukufu katika Uislamu, hiyo ndo Al-Kaaba iliyokuwepo katika zama za Sayyidina Ibrahim. Na baada ya kukamilika tu kwa majenzi ya Al-Kaaba ambayo tumeisema ina milango miwili, Kaaba iliyokuwa refu, haikuwa fupi, maana iliyokuwa refu si refu kwenda juu, refu kwenda mbele. Ilikuwa refu maana kwa kwenda mbele, imefika mpaka katika Hijr Ismail, kule kwenye Hijr Ismail imefika. Watukufu katika Uislamu, na sisi tunapokuwa tunazunguruka Al-Kaaba, tunaizunguruka Al-Kaaba ile ambayo kwamba ilikuwepo katika zama za Sayyidina Ibrahim. Wallahi, kwenye kuzunguka Al-Kaaba, ili uisabike kuwa umezunguka Al-Kaaba, uzunguke Al-Kaaba ya Sayyidina Ibrahim, usije ukazunguruka. Na haruhusu askari wa Saudi Arabia, hawaruhusu uzunguruke Al-Kaaba ile kile, uzunguruke ile box, ukawa wewe unapita kati na kati ya Hijri Ismail, kwa sababu ukipita kati na kati ya Hijri Ismail manake hujaimaliza Al-Kaaba, umeifanya kipande, na ndio maana huruhusiwi kusali ndani ya Al-Kaaba salatul faradh, salatul faridha ma tusaliha juu Al-Kaaba. Huwezi ukaisali salatul faradh, sala ya faradhi ukaisali ndani ya Al-Kaaba, unatakiwa uisali nje ya Al-Kaaba, kwa sababu ile Hijri Ismail ile ambayo kwamba wanaita chumba au nyumba au makazi ya Sayyidina Ismail, kwa sababu pale Sayyidina Ismail alikuwa ndo anakaa naye vile vile anaegemea pale na mifugo yake na wanyama wake, ndio maana wakaita Hijr Ismail. Leo Hijr Ismail bila shaka tunaiona iko masafa kidogo na Al-Kaaba, lakini yote ile ni Al-Kaaba, yote ile ni katika jumla ya Al-Kaaba. Pengine swali ambalo kwamba tunajiuliza sasa, kwa nini kuwa Al-Kaaba ilikuwa mpaka kule? Kwa nini Al-Kaaba imefanywa ndogo? Au kwa nini ile Hijri Ismail isikushanywe? Au kwa nini wasifanye kama Al-Kaaba ya zama za Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam? Kabla tujajibu swali hilo, kabla tujafika huko, mimi naomba turudi pahala pamoja. Alipokamilisha Sayyidina Ibrahim na mwanawe Ismail kutekeleza ujenzi wa Al-Kaaba katika mfumo huo tuliousema, akaambiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, waadhin fi nnasi bilhajj, wape watu agizo la kutekeleza ibada ya haji. Kwa ibada ya hija imeanza kutangazwa baada ya kukamilika tu ujenzi wa Al-Kaaba katika mfumo tuliosema. Fasaada Sayyidina Ibrahim alayhi salam a'la Jabal Qubais. Jabal Qubais min Jabal Safa taban. Akasimama katika jabali la Qubais. Jabal Qubais limegandana na jabali la As-Safa, akaambiwa waadhin fi nnas, waadhin fi nnasi bilhajji bilhijj bilqiraat, hakikisha unawapa watu au toa tangazo kwa watu waje watekeleze ibada ya hija. Na kisa hichi maarufu kila mmoja anakijua. Akatoa sauti na ukelele Sayyidina Ibrahim, ukelele ambao kwamba ulisikika baina ya mbingu na ardhi, viumbe wote walisikia ukelele ule. Hatta al-ajinna fi butuni ummahatihim, sallallahu alaihi wa sallam wanasema sauti ile ilisikika mpaka na vile vitoto ambavyo havijazaliwa lakini vimo ndani ya matumbo ya wazee wao, wakaitikia mwito ule wa Sayyidina Ibrahim waliojaliwa kuitikia.
Na wataendelea kuitikia mwito wa Sayyidina Ibrahim watakaojaliwa kuitikia. Na ndio maana tukifika pale kwenye Al-Kaaba tunasema kwa kuitikia wito, labbaik Allahumma labbaika, labbaika la sharika laka labbaika, innal hamda wan ni'mata laka wal mulku la sharika laka. Yani tunakuitikia wito na tutaendelea kuitikia wito yako ya Rabbi, wala huna mshirika ya Rabbal alamin. Kwa huu wito sisi tunauitikia ambao kwamba tumeitwa na Sayyidina Ibrahim, na Sayyidina Ibrahim kaambiwa wito huu atupe sisi kwa ajili ya kuelekea pahala hapo. Kwa Sayyidina Ibrahim yeye ndo wa mwanzo kutekeleza ibada ya haji pamoja na mwanawe Ismail na wale waliokuwepo katika kabila la Jurhum, wakatekeleza ibada haji, wakafanya tawafu, wakaenda Sa'i baina Safa na Marwa, kisha wakaenda zao Mina katika siku ya mwezi 8 wakakaa zao Mina pale, wakatoka zao Mina mwezi 8, siku ya pili yake mwezi 9 wakaelekea zao Arafa, wakakaa Arafa mpaka jua likazama, wakaelekea zao Muzdalifa, wakalala Muzdalifa, kisha wakarudi zao Mina, wakarembea na wakayafanya yale yote ambayo kwamba wanayafanya mahujaji. Wa mwanzo kutekeleza ibada ya haji alikuwa ni Sayyiduna Ibrahim alayhi salawatu rabbi, na ndio maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam alipokuwa anaelekea zake Makka kwa ajili ya utekelezaji wa ibada ya haji, alifika katika wadi min bawadi Makka, alifika katika majangwa miongoni mwa majangwa ya Makka. Faqala ma hadha alwadi, akauliza sallallahu alayhi wa alihi wasallam, jamani hili jangwa mnalita jangwa gani? Qalu hadha yusamma wadi al-Azraq, wakamwambia hili linaitwa jangwa la Azraq. Faqala sallallahu alayhi wa alihi wasallam, mjumbe wa Allah akawaambia masahaba zake, fakaannani ara akhi Musa, wallahi pahala hapa ndio pale nilipofahamishwa kuwa Sayyidina Musa alipitia hapa maa jamaatihi raihina ila Makka. Hapa ndipo alipopita Sayyidina Isa pamoja na grupu lake wakiwa wanaelekea katika nyumba tukufu ya Allah subhanahu wa ta'ala kutekeleza ibada ya haji. Kisha msafara wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam na sahaba zake kuelekea Makka ukaendelea baada ya Mtume kuwafahamisha kuwa hapa ndipo alipopita Sayyidina Isa alayhi salawatu rabbi. Alipofika kwenye jangwa jingine akawaambia sahaba wake, ma hadha alwadi antum tusammuna ma ismu hadha alwadi, ili jangwa mnaliitaje? Faqalu hadha yusamma wadi kadha, wakamwambia hili linaitwa jangwa fulani. Akasema kaannani ara akhi Musa maa jamaatihi, wallahi pahala hapa ndipo nilipohabarishwa kuwa Sayyidina Musa alipita na grupu lake kuelekea ibada ya haji. Hija wameenda manabii, hija imeanzwa kufanywa na mjenzi wa Al-Kaaba, hija imefanywa na watu wema, hija imefanywa na manabii, na hija inaendelewa kufanywa na watu wa kheri na watu wa baraka na wale watu ambao kwamba wanatafuta radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Walillahi ala nnasi hajju hijjul baiti. Qur'ani al-Karim, Allah anasema ni wajibu wa walimwengu wote kuelekea Maka kwa ajili ya utekelezaji wa ibada ya haji maadamu ni Muislamu. Lillahi ala nasi hajjul bait man istataa ilayhi sabila, kwa kila ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amempa istitaa, amempa uwezo wa kufikia huko. Wallahi Allah akikutunukia neema, akikutunukia baraka, akikutunukia uwezo wa kufika Makka, basi nenda kaitikia wito wa Sayyidina Ibrahim alayhi salawatullahi wa taslimatu alayhi. Watukufu katika Uislamu, tujiulize swali moja. Hiyo ndo Al-Kaaba ya Sayyidina Ibrahim, na hivyo ndivyo alivyojenga Sayyidina Ibrahim Al-Kaaba. Lakini ilikuwaje Al-Kaaba leo imekuwa fupi kiasi kile? Yani imekuwa tofauti na hadithi tuliohadithiwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Al-Kaaba ilisibiwa na matatizo ya kilimwengu, yakiwemo mafuriko, mavita ambayo kwamba alikuwa akitokezea katika miji hiyo, na wa mwanzo ambao kwamba walifanya tafrani baada ya umri mrefu lilikuwa ni ile kabila la Jurhum. Kabila la Jurhum baada ya umri mrefu, wao ndio walioanza gijigiji, walioanza tafrani, na ndio ambao kwamba walianza kufanya fujo baada ya kuona watu wanakuja Makka, wakawanyang'anya mali zao, wakanyang'anya mali za Makka, wakapiga watu, wakaua watu, wakafanya matukio mabaya mabaya, kabila la Jurhum. Na vita viliendelea na watu wakaharibu ibada ya haji ya Sayyidina Ibrahim baada ya umri mrefu yani. Na wao kama unavyojua kibaya hakidumu. Kwa hiyo na wao makabila hawa Jurhum na wao wakapigwa vita vibaya sana, na baadaye Makka ikawa iko chini ya usimamizi wa kabila la Khuzaa. Kwa usimamizi wa mwanzo ulikuwa ni usimamizi wa Sayyidina Ibrahim, kisha baada ya usimamizi wa Ibrahim ukaja usimamizi Wa hawa Majurhum, na Majurhum wakafanya fujo na tafrani na maghasia ya kila sampuli, kisha wakaondoshwa ufalme wao, ukaja ufalme wa kabila la Khuzaa. Khuzaa na wao wakafanya fujo, wakafanya tafrani, ndo ukaja sasa ufalme wa Makureish. Ufalme wa Makureish ulipokuja baada ya ufalme wa Quraysh kingine ukaendelea mpaka leo tuna ufalme wa nchi ya Saudi Arabia ambao kwamba inaandaa ibada ya haji katika mfumo uliokuwa mzuri sana, inaandaa ibada ya hija katika mwelekeo wa usalama zaidi. Lakini turudi nyuma katika ufalme wa Makureish. Al-Kaaba ilisibiwa na mafuriko. Historia inatuambia Al-Kaaba ilisibiwa na kupata moto, yani iliungua Al-Kaaba. Almuhimu Al-Kaaba ilivunjika kusema kweli. Historia inatuambia hivyo. Kwa baada ya kuvunjika kwa Al-Kaaba, na ilikuwa ni zama za Makureish, na wale kabila la Jurhum wale walipopigwa vita na Makhuzaa wakafanya fujo kubwa sana, achilia mbali Al-Kaaba hawakuigusa, lakini walikwenda kukifukia haswa. Kuna watu wana roho za ajabu, walikwenda kukifukia haswa kisima cha maji ya Zamzam. Maji ya Zamzam kwa hayapo tena, walikifukia kile kisima. Kwa athari ya maji ya Zamzam na athari ya kisima ikaondoka, mpaka kisima tena kikaja kugundulika katika zama za Makureish, na alogundua kisima hicho alikuwa ni Abdul Muttalib, babu yake Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Yeye si kwa kuwa ndo mwanzilishi wa kisima kile, sote tunamjua Sayyidatna Hajar na mwanawe Ismail, lakini wale Majurhum na Makhuzaa walipokuja wakafanya fujo, wakafanya maghasia, wakafukia kila kitu, hawataki. Yani ilikuwa ni mtihani na mashaka hayana mwanzo wala mwisho. Kwa hiyo Makureish baada ya kukigundua kisima cha Zamzam na kukifanyia marekebisho kisima cha Zamzam katika zama zile, pamoja na baada ya kuvunjika kwa Al-Kaaba, Makureishi wakakushanyana, bila shaka kabla ya kuzaliwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wakakushanyana Makureishi kwa lengo la dhumuni la kuijenga tena upya Al-Kaaba. Wao wanaijua Al-Kaaba ilivyo na wameishi pale, wameiona Al-Kaaba ilivyokuwa imejengwa toka katika enzi za Sayyidina Ibrahim. Kwa hiyo wao wameikuta Al-Kaaba ikiwa katika hali ya salama usalimini. Vita vyote vinavyopiganwa, ikiwa watu walikuwa wakiogopa sana Al-Kaaba, kwa sababu watu walikuwa wanarithishana habari hizi na wanasimuliana simulizi hizi, hii nyumba ya Mwenyezi Mungu msiitie mikono. Kwa hiyo watu walikuwa wakifanya tafrani kwenye pahala pengine tu, lakini kitu ambacho kwamba kilikuwa kimetiwa mkono na Sayyidina Ibrahim walikuwa wakikiogopa sana, wanaogopa, wanahofu tuje tukapata laana ya Sayyidina Ibrahim. Lakini kwenye kisima kule hawakushuka. Na ndio maana watukufu katika Uislamu, Makureishi walikuwa wanaijua vyema historia ya Al-Kaaba na wanajua namna ya Al-Kaaba inavyotakiwa ijengwe. Kwa hiyo wakakushanyana wakasema, tujengeni Al-Kaaba kama ilivyokuwa imejengwa na Sayyidina Ibrahim baada ya kuvunjika au baada ya mafuriko. Kwa Makureishi wakasema, hii Al-Kaaba nyumba tukufu, hii nyumba ya Mwenyezi Mungu bwana, imejengwa na manabii. Sasa tuhakikishe kwenye Al-Kaaba hii kama tunajenga, tusije tukatumia pesa ya haramu, tutumie pesa ya halali, tutumie pesa ambayo kwamba tunadhania kwa uhakika wa 100% kuwa hii pesa haina. Kwa hiyo tujiepushe katika kujenga Al-Kaaba kutumia pesa ya riba, pesa za ulevi, pesa za kila jambo ambalo kwamba tunadhania hili ni jambo la haramu. Kwa hiyo wakakusanya pesa zote zilizokuwa za halali katika biashara zao za halali, na wakajiepusha na mapesa ya tele waliokuwa nayo, ambao mengi walikuwa ni mapesa ya kamari, mapesa ya ulevi, mapesa ya pombe, mapesa ya riba na mapesa ambayo kwamba yalikuwa yanaingia katika mifumo isiyokuwa sahihi ya kiharamu. Wakasema Al-Kaaba tusije tukaingiza ndani yake haramu ya aina yoyote tukapata laana za Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo kusema kweli pesa za halali zilikuwa hafifu sana, ndio maana hawakuweza kuikamilisha jengo lote kamili. Badala ya milango miwili, kwa pesa ilikuwa haikamilishi milango miwili, wakaweka mlango mmoja. Na vile vile hawakuweza kufanya ukuta ukafika mpaka kwenye Hijri Ismail, kwa wakajenga Al-Kaaba ilikuwa si refu, yani si refu kwenda juu, yani si refu kwenda mbele, yani haikuwa na marefu ya mbele. Wakajenga kidogo, wakabakisha Ruknul Yamani wakaijenga vile vile, yani ule upande wa Yemen wakaubakisha, wakaujenga sahihi. Wakabakisha vile vile Al-Hajarul Aswad wakajenga vile vile inavyotakiwa. Kwa hizi pande mbili wamezijenga sahihi kama zilivyokuwa katika zama za Sayyidina Ibrahim, pande ya Ruknul Yamani na pande ya Hajarul Aswad, hapa wamejenga sahihi. Lakini kwenye mlango sasa pesa ilikuwa haitoshi, kwa wakajenga mlango mmoja. Tena mlango huo walivyojenga Makuresh hawakuweka chini ya ardhi kwa sababu ya hali ya maisha.
Wakabidi wanyanyue tena tofali wajenge kilango kidogo tu kwa sababu ya hali yao ya maisha. Sio hali yao ya maisha tu, bali hapa hapatakiwi pesa ya haramu. Kama ingelikuwa pesa ya haramu inajuzu kutumia katika Al-Kaaba, wangejenga pengine Al-Kaaba kubwa kuliko hata la Ibrahim. Lakini kwa sababu wanataka pesa ya halali tupu, kwa hiyo wakatoa mlango mmoja, lakini mlango wakaupeleka juu kidogo kiasi ambacho kwamba hawezi mtu kuingia pasi na ngazi. Alafu upande wa pili hakuweka mlango. Kwa hiyo baada ya kuweka Ruknul Yamani katika mfumo wa Sayyidina Ibrahim, na hii wanaita nyingine Al-Hajarul Aswad, pande mbili hizi walizijenga kama zilivyokuwepo katika zama za Sayyidina Ibrahim. Kwenda mbele wakafupisha, na kwenda mbele upande wa pili vile vile wakafupisha, wakafunga hapa. Kwa ikawa ni katika raundi kama kiboksi ambacho kila mmoja anakiona. Kwa hiyo pale kidogo hali ya machumi ilikuwa hairuhusu machumu ya halali. Kwa hiyo kilichobakisha wakaweka tu alama katika Hajar, katika Hijri Ismail kuonyesha kuwa huku kote ni Al-Kaaba. Kwa wakaweka alama na alama ile mpaka leo ipo. Kwa hiyo ule ni ujenzi tunauona uliojengwa na Makureishi. Waliujenga ujenzi ule Makureishi kwa sababu pesa ya halali ilikuwa haitoshi. Mapesa ya haramu ilikuwa tele, lakini hii Al-Kaaba haiingizwi haramu. Usitoe pesa ya haramu kajenga msikiti. Msikiti unajengwa kwa pesa halali, halali tupu. Kwa wao wakaona hatuwezi kutia pesa ya haramu kwenye Al-Kaaba. Kwa wakaona bora tuifanye haina makamilifu Al-Kaaba lakini halali, kuliko kuifanya ina makamilifu lakini tumetia haramu tele. Kwa hiyo ndio maana utaona pale katika Hijru Ismail yote ile ni Al-Kaaba. Hijru Ismail ile ni Al-Kaaba. Na ndio maana tunasema tena tunazunguka nje ya Hijr. Ukizunguka ndani ya Hijr maana yake umezunguka ndani ya Al-Kaaba, na tawafu huruhusiwi kufanya ndani ya Al-Kaaba, unatakiwa ufanye nje ya Al-Kaaba. Kwa hiyo ikabakisha ile Hijr Ismail. Al-Kaaba hivyo ndivyo ilivyokuwa, na mpaka kesho Al-Kaaba ipo katika mfumo wake huo huo wa Kikuraishi, si mfumo wa Sayyidina Ibrahim alayhi salawatu rabbi wa salamu alayhi. Mtume alitaka kujenga Al-Kaaba ya Sayyidina Ibrahim, lakini alitoa hikma akasema, laula anna qaumaki hadithin ahdi bil Islam, lau watu si kwa kuwa bado wangali wageni, lau watu ingekuwa si wageni kwenye dini, basi ningevunja kisha nikajenga tena. Lakini nikifanya hivyo utakuja kuwa tafrani, na ndio maana serikali ya Saudi Arabia inaacha kama ilivyorithi kutoka kwa Makureishi, vile vile ilivyo ndo vile vile ambavyo kwamba na wao wameiacha. Watukufu katika Uislamu, katika mwaka wa ndovu alitokezea mtu jabari mkaidi, anakwenda ati kuivunja Al-Kaaba. Al-Kaaba ambao kwamba Makureishi wenye wao pamoja na ulevi waliokuwa nao na makamari wanaoyafanya na maharamu wanaoyafanya, wanaogopa kutia pesa ya haramu. Leo katoka mtu anaitwa Abraha, katoka zake Yemen, tena akiwa na ndovu mkubwa sana, akiwa na jeshi kubwa sana, ati anakwenda kuivunja Al-Kaaba. Mwenye nguvu mpishe, maji yakija kwa kasi yapishe. Watu wa Maka walipomuona huyu bwana kashaingia, kaja na matafrani, kila mmoja aliingia kwenye nyumba yake akajificha, kisha wakamwambia lilbeiti rabbun yahmihi, bwana weye, hiyo nyumba ina mwenyewe, sisi tumeikuta na sisi tumeirithi wenyewe, tumeona hofu na tumeogopa kuijenga kwa kutia pesa za haramu, tumeijenga kwa pesa za halali na tumeijenga katika mfumo kama huu. Wewe unataka ukaivunje? Haya, safari njema. Tumwombeni Mwenyezi Mungu atupe kheri na baraka, tuje tusimulie habari hii ya huyu bwana, na huo ndo mwaka ambao kwamba alizaliwa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam.